Washukao shimoni. Nani ajui mateka? Unapunga mkono. Usicheke. Nani ajui mateka? Nadhani mmeelewa. Shirikiana pamoja nasi, wote shirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote vya shirika. Wewe utashirikiana pamoja nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika. Shirika ni nini? Siezi. Siezi. Shirika. Ampo. Watoto. Shirika. Wamama. True Gospel. True Gospel mpo? Jibuni swali. Mpigieni Yesu makofi. Hili somo linasema waheshimu wazazi wako. Waheshimu nani? Waheshimu nani? Nadhani mmeelewa. Neno langu limeishia hapa. Si refu sana.
Mpigieni makofi Bwana Yesu. Jamani, mhubiri wetu ametuhubiria vizuri ama mna wivu? Mna wivu? Basi mshangilieni. Haya, mhubiri wetu wa kwanza ametuhubiria vizuri na sisi tumefurahi. Sasa tunaenda kumkaribisha mhubiri wetu mwingine, naye Mungu amemkubali, amemwamini, yaani amemwamini zaidi ya nyie. Tunaenda kumkaribisha jamani, karibu mhudumu wetu. Anatabasamu. Sasa ambao umenuna, tabasamu basi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumetoka kujifunza yasikilize mafundisho ya baba yako na mama yako, lakini mtoto hawezi kuyasikiliza mafundisho ya baba na mama kama bado hajaandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba dada Odia tuombe kwa ajili ya neno. Asifiwe. Tutakwenda kujifunza maandalizi ya mtoto mwema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lucas Bahati Kaweka, natokea kanisa la TG True Gospel kwa mchungaji Mwablambo, nimeokoka na mpenda Yesu. Tunajifunza somo ambalo linasema maandalizi ya mtoto mwema. Hebu kwanza tukajue maana ya mtoto. Maana ya mtoto, ile ya kwanza inamaanisha mtu mzima wa kesho. Mtoto huyu ambaye tunamwona leo, walimu wanamfundisha hapo nje, wanamfundisha maneno ya Mungu, anashika Biblia, anashika vifungu. Huyo mtoto baadaye anakuja kuwa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kuwa kama wewe, ataketi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile T ya mwanzo ile kabisa inamaanisha timiza. Mtoto anapojifunza baada ya kuwa mtu mzima anaenda kutimiza kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mtoto anapojifunza baada ya kuwa mtu mzima anakwenda kutimiza kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Lakini ile o ya kwanza inamaanisha onyesha. Mtoto baada ya kutimiza kile ambacho Mungu ameweka ndani yake lazima akionyeshe kwa watu. Kama ana kipaji cha uimbaji, kufundisha, kuhubiri, lazima akionyeshe kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia T ile ya pili inamaanisha tayarisha. Baada ya kuonyesha kwa watu anakitayarisha naye kwa ajili ya watoto ambao wanakuja baada yake. Bwana Yesu asifiwe. Naye anakitayarisha ili apate kuwafundisha na wenyewe waje kuwa kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia O ile ya mwisho inamaanisha ongoza. Baada ya kutayarisha wale wengine anakwenda naye kuongoza. Labda anaweza akaenda kuwa mama mchungaji, baba mchungaji, mwalimu, anaenda kuwafundisha watoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuangalie, nimesema tunajifunza maandalizi ya mtoto mwema. Mtoto mwema ni mtoto gani? Mtoto mwema ni mtoto mwenye Adabu, mwenye heshima, mwenye nidhamu, upendo, utii pia na mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Katika igizo letu kichekesho hapa tumemwona Hadasa, mzazi wake alikuwa hajamuandaa kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe angemwandaa, angefanya maandalizi ya kumwandaa ili awe mwaminifu, mtoto angekuwa mwaminifu, si ndio? Hadasa alikuwa bado hajaandaliwa. Kwa hiyo mzazi unapomwandaa mtoto, unavyomwandaa katika mazingira ambayo unamwandaa ndio anavyokuja kuwa hivyo hivyo. Alivyomwandaa kwamba mtoto akupo katika mazingira ya uaminifu, naye Hadasa alikuwa sio mwaminifu. Lakini sisemi kwamba Hadasa sio mwaminifu. Hadasa ameokoka, ni mwaminifu. Kumbe wazazi tunaona kwamba unapotaka kumwandaa mtoto, ukitaka mtoto awe mwaminifu, mwenye nidhamu, mwenye utii, mwenye upendo, lazima uwe umemwandaa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe umemwandaa. Unamwandaa kwa kumfundisha neno, kwa kumfundisha utii, unamfundisha mtoto kutii. So mtoto anakuwepo mzazi au mtu mwingine anamtuma, lakini anakuwepo na viburi. Ujue ni wewe mzazi ambaye hujamwandaa. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi unakuwa hujamwandaa. Naomba utusomee Luka 2 mstari wa 52.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alizidi kuendelea katika Yesu alizidi kuendelea, si ndio? Alizidi kuendelea za Mungu na wanadamu. Hapa tunamuona kwamba Yusufu na Mariamu walimwandaa mtoto wao. Si tunajifunza maandalizi ya mtoto mwema? Yusufu na Mariamu walimwandaa mtoto wao ambaye alikuwa ni Yesu, aliyezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kuja kuwa mtoto mwema. Alikuwa mtoto mwenye hekima, aliyempendeza Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mtoto ili awe aje kuwa mwema, aje kuwa na hekima, lazima umuandae. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umuandae mtoto ili aje kuwa mwema. Kwa hiyo wazazi tunatakiwa tuwaandae watoto wetu kwa kuwafundisha, kuwaonya. Pale mtoto anapokosea lazima umuonye. Anapoenda njia nyingine lazima umuonye kwamba mwanangu, njia hii sio nzuri, ufuate njia hii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Fuata njia njema. Hapo unakuwa unamwandaa mtoto naye aje kuwa yani kama ana hekima kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Aje awapendeze watu na Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa Yesu alimpendeza Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona mtoto ana wivu, ujue huyo sio mtoto mwema. Lakini wivu anao kutokana na mzazi alivyomlea. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi anamwandaa mtoto kutokuwa na wivu, awe na upendo kwa wenzake. Lakini sasa mzazi ukimlea mtoto kuwa na wivu, ujue huyo sio mtoto mwema. Bwana Yesu asifiwe. Aya. Ukimwona mtoto ana kiburi, ujue huyo sio mtoto mwema. Mtoto ana kiburi, yani anajibizana na watu wakubwa, mtoto anaongea aongei kwa hekima, kwa adabu, kwa utii, ujue ni mzazi aliyemwandaa. Mzazi wewe unaanza kusema mtoto wangu huyu ana kiburi, hana utii, hana nidhamu. Lakini kumbe wewe ndio uliyemwandaa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio uliyemwandaa mtoto aje kuwa hivyo, ana kiburi, hana utii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tuwaandae watoto wetu. Ndio maana tunajifunza maandalizi ya nani? Ya mtoto mwema. Mtoto mwema aliyeandaliwa na wazazi wanaomcha Mungu anakuwa na upendo. Akiona mwenzake ana shida huwa anamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna watoto wengine hawana, yani hawajaandaliwa, yani tuseme mzazi ni mzazi mwema anayemcha Mungu, lakini sasa hajamfanyia mtoto wake nini maandalizi. Kwa mtoto mwema anaandaliwa, anayeandaliwa na mzazi ambaye anamcha Mungu anakuwa na upendo kwa wenzake. Unakuta mtoto anagombana tu na wenzake, kitu kidogo mtoto ana hasira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtoto mwema lazima usiwe na nini? Na hasira, uwe mtulivu. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na upendo pia wapi? Kwa wenzako. Watoto mmenielewa?
Ndio.
Tusomee Efeso 1 mstari wa 4. Mstari wa kwanza hadi wa 4.
Watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kwamba watoto wema wanatakiwa waweje. Hebu andike kwamba watoto wema anatakiwa aje. Mtoto mwema anatakiwa aweje. Bwana Yesu asifiwe. Namba 1, mtoto mwema lazima awe na utii. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mwema lazima awe na utii.
Ndio maana Efeso 6 mstari wa kwanza unasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Kwa hiyo watoto, kama tunataka kuwa watoto wema, lazima tuwe na nini? Na utii. Mzazi anapokutuma usichukie, au mzazi anapokutuma unatakiwa uwe na utii na uaminifu. Kama mzazi anapokutuma kitu cha shilingi ngapi, lazima ukanue chote. So kama hapa kichekesho chetu ambacho wamemtuma mtoto mafuta ya 700, kanua ya 600 na andazi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto inabidi tuwe watii na waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtoto mwema lazima awe na utii na pia na uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pia namba 2, mtoto mwema lazima awe na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mwema lazima awe na heshima. Mzazi unapomwandaa mtoto kuwa mwema, lazima mtoto huyu atakupa na nini? Na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anaheshimu watu wakubwa waliomzidi, hata pia na wadogo wenzake, na pia anawaheshimu. Maongezi anayoongea nao yanakuwa ya kiheshima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtoto anamdharau mtu mzima, anamdharau, yani anamjibu anavyotaka, na hasira zipo karibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mzazi unapomwandaa mtoto mwema, na mtoto mwema lazima awe na nini? Na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha tatu hapa tunaangalia watoto wema ni wale wenye adabu na nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wema ni wale wenye adabu na nidhamu. Watoto wengine tena, baba ametoka kazini, amefika tu mlangoni, shuleni mwalimu amemwambia labda kesho mlete 200 200 za nini za lambilambi. Mzazi ametoka kazini, anafika mlangoni, hata hajampokea baba, pole na kazi. Anafika tu, baba, baba, mwalimu amesema kesho tupeleke hela 200 200 za lambilambi. Hivi huyo mtoto ana nidhamu kweli? Hana nidhamu, si ndio? Lakini ni kutokana na mzazi ambaye umefanyaje? Umemwandaa. Mama ukimwandaa mtoto kuwa na nidhamu, baba akifika anampokea, anamwambia baba pole na kazi. Atapeleka vitu vyake ndani. Akipeleka vitu vyake ndani, baba atakaa. Baba akikaa anaenda kumwambia mama chakula cha baba atampa. Bwana Yesu asifiwe. Atasubiri baba apumzike ndipo aanze kumwambia vitu alivyoambiwa na nini? Na walimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtoto mwema ni mtoto mwenye nidhamu. Mzazi anapokuja nyumbani inabidi umpokee. Bwana Yesu asifiwe. Unampokea, unamwambia pole na kazi, pole na mizunguko baba. Uelewi yuko ambako alikuwa labda amekutana na nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima kwanza mzazi atulie. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha nne, mtoto mwema ni yule mwenye upendo na wenzake. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi unapomwandaa mtoto lazima umwandae mtoto ili awe na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Awe na upendo kwa wenzake. Mtoto sio anawachukia wenzake, anawatukana, wanagombana, yani kila mara hawaelewani, yani ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mzazi unamwandaje mtoto kuwa mtoto mwema? Lazima umwandae mtoto awe na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Akitoka kuwa na nidhamu anakuwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunakwenda kuangalia namna ya mzazi kumwandaa mtoto mwema. Watu wa mwandiki mnanishangaa usoni. Niwaitie itika hapa waambie mwandike. Somea Waefeso 6 mstari wa 4.
Watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya mzazi kumwandaa mtoto. Mzazi unatakiwa kumwandaa mtoto sio yani kwa ukali. Ndio maana Biblia inatuambia nanyi akina baba msiwachokoze nini watoto wenu. Unamwandaaje mtoto wakati unamchokoza? Mtoto kama kitu hajakifanya anakataa, lakini wewe hapo unamkemea. Mtoto hajabeba hela unamwambia wewe ndio uliyeiba kwa kuwa wewe uko humu ndani peke yako. Hela imepotea, labda wewe unamchokoza. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa hapo unamchokoza mtoto na utashindwa kumwandaa kwa sababu atakuwa anakuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anaingiwa na hofu kwamba mama siwezi nikakaa naye akanifundisha kitu chema kwa sababu umeshamchokoza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia namna ya mzazi nyingine ya kumwandaa mtoto mwema ni malezi bora. Bwana Yesu asifiwe. Malezi bora. Malezi bora yanampelekea mtoto kuwa mtoto mwema. Mfano, mzazi unapomwandaa mtoto kwa malezi ya adabu, heshima, utii na uaminifu pia, Bwana Yesu asifiwe, na upendo, mtoto anakuja kuwa nani? Mtoto bora. Kwa mzazi na namna ambayo mzazi anatakiwa umwandae mtoto ili awe mtoto mwema, lazima umwandae kwa malezi bora. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ili awe na utii. Sasa wazazi wengine, mama tu akifika kama kina nani hapa Gai na Mikaya, mzazi tu akifika anasema Idi Amini dada amefika. Bwana Yesu asifiwe.
Mzazi akifika Idi Amin dada amefika, wanakimbia. Mzazi huwezi ukakaa na watoto ukawafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Namna nyingine wazazi kuwafundisha watoto ni kuwafundisha juu ya maonyo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona pale Waefeso 6 mstari wa 4 anasema, nanyi wakina baba msiwachokoze watoto wenu, waleeni katika maonyo ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Maonyo ya kimungu ni yapi? Maonyo ya kimungu ni yale ambayo tunasema mtoto kwamba unamlea katika nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Unamlea katika nidhamu, unamwambia mtoto kwamba dhambi ni mbaya. Hayo ni maonyo ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni mbaya, hilo ni onyo la kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mtoto, hii dhambi mwanangu, dhambi ya udokozi ni mbaya, uache. Mtoto hapo anaandaliwa kuja kuwa kiongozi mwema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaandaliwa kuwa mtoto mwema. Unapomlea mtoto unamwambia dhambi ni mbaya, ukitukana wenzako ni mbaya, ukigombana na wenzako ni mbaya, ukimkemea mwenzako bila kosa ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuwa unamwandaa mtoto kuwa mtoto mwema. Je, ni matokeo gani ambayo watu tunayapata baada ya mtoto kuwa mwema? Bwana Yesu asifiwe. Matokeo ambayo wazazi tunayapata baada ya kumwandaa mtoto kuwa nani? Mtoto mwema. Mmeandika?
Mbona uandiki?
Tayari? Tokeo la kwanza ambalo tunapata baada ya mtoto kuwa mwema, mtoto analeta heshima katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unapomwandaa mtoto kuwa mwema, mtoto analeta heshima katika familia. Mfano, unamwandaa kuwa mtoto mwenye utii, nidhamu na adabu. Mtoto hata yani akiwa anatembea kwa babani anasalimia watu vizuri, anawasaidia. Akimkuta mtu amezidiwa na kitu, ameshika mzigo mkubwa, anamsaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto analeta nini? Analeta heshima katika familia. Ukiwa unapita huko, watu wa kimataifa wanasema hakika kweli ile familia imemlea mtoto katika maadili mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe na nyie wazazi mnakuwa mnapata heshima kupitia mtoto ambaye mmemlea katika maisha mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia matokeo ambayo tunayapata baada ya mtoto kumwandaa kuwa mwema, anakuwa mwaminifu katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo ambayo unapata ukishamwandaa mtoto kuwa mwema, mtoto anakuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa mwaminifu. Hata akikutana na huko watu na wenyewe wanasema, hakika huyu mtoto kweli amelelewa katika maisha bora, familia bora ambayo ina malezi bora ya kimungu, yenye maonyo ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe, ambayo yanampelekea mtoto kuwa mwaminifu. Hata lakini kama mtoto unamlea mtoto katika maisha ambayo malezi ambayo sio bora, unamlea mtoto kutokuwa na nidhamu, kutokuwa na uaminifu. Kama nyumbani tu anakuibia, je, akienda kwa watu si ndo anaiba kabisa?
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inabidi tuwalee watoto katika maonyo ya nini? Ya kimungu. Lakini pia tukio lingine ambayo tunapata, mtoto mwema anakuwa na hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto mwema anakuwa na nini? Na hofu ya Mungu. Mtoto mwema anakuwa na hofu ya Mungu pale ambapo mtoto yani akitaka, yani unapomlea mtoto kuwa mwema, akitaka kutenda dhambi anakuwa ila mama pale alinionya. Ile ni hofu ya Mungu ambayo inakaa ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Anakumbuka kwamba mama alinionya, alinilea katika malezi bora, alinifundisha kwamba wizi ni dhambi. Anapokuwa kwa watu, yani akiona kitu akitamani, yeye anasema tamaa ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa ni dhambi, anasema mtoto anakataa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa neno langu nami limeishia hapa.